Baada ya hapo Veronica na Faraji wakarejea nyumbani kwao, ambako mara baada ya kufika walipishana na wafanyakazi wa shirika la nyumba ambao walifika kuja kutoa pole. Wale wafanyakazi wakawasalimia Veronica na Faraji, pia wakawapa pole kwa matatizo na kuambia maneno ya faraja kutokana na wakati mgumu wanaopitia kwa sasa. Veronica na Faraji waliwashukuru sana wale wafanyakazi wa shirika la nyumba ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na Haji. Pia wakawakaribisha tena hapo nyumbani. Kisha wakaagana, na ndipo wale wafanyakazi wa shirika la nyumba wakaondoka, huku Veronica na Faraji wakaingia ndani. Wakamkuta Zuena akiwa anabofya simu yake. Hivyo walimsalimia na kisha Zuena akauliza, "Yaani hapa ndo nilikuwa nataka kuwapigia. Ehe, vipi huko? Kakaji mmemwambia habari za msiba wa mama?" Veronica akashusha pumzi huku akikaa kwenye kochi na kisha akamjibu, "Ya, tumemwambia." Hapo ndipo Zuena alipokaa vizuri kwenye kochi akiwageukia Veronica pamoja na Faraji na kuwauliza kwa shauku kubwa ya kutaka kujua, "Hebu niambiani, ehe, mmewezaje kumwambia na amechukuliaje?" Faraji akamjibu, "Tumemweleza tu kawaida, ingawa ndio ukawa mwisho wa maongezi. Yaani kiufupi hatukukaa tukaongea, na tena tulivyomwambia habari za msiba wa mama, ndo kabisa kukawa hamna utulivu tena, amechanganyikiwa na amelia mno kaka Haji. Yaani utafikiri ni mtoto mdogo. Ah, Mungu amsaidie tu kaka Haji aweze kuipokea na kuikubali hii hali kama ambavyo sisi tumepokea na sasa tunaikubali kuishi nayo kama ilivyo." Zuena akaguna na kusema kwa upole, sio rahisi kwa kaka Haji, maana ukumbuke kwamba baba hajamzika na mama ndo kama hivi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima ataumia zaidi yetu. Kwa kweli Mungu amuongoze kaka yetu katika wakati huu mgumu. Veronica akaitikia amin, na kisha ukimya ukatawala. Kila mmoja akawa amegeukia upande wake akionekana kusikitika kwa kumhurumia Haji. Muda huo visiwani Zanzibar, Nestina alikuwa ndo anatoka bafuni kuoga na mara simu yake ikaanza kuita. Hivyo ilibidi asogee karibu na kitanda na kutazama kuona ni nani ambaye anampigia. Akaichukua ile simu na kutazama, akakuta kuwa Dr. Hemedi ndiye anayempigia. Hivyo alipokea na kuanza kusema, "Halo, Dokta, vipi, niambie." Dr. Hemedi akamjibu, "Njoo chumbani tule, mhudumu ameshaleta vyakula huko." Nestina akasema, "Okay, sawa, basi subiri nivae nguo, maana ndo natoka bafuni kuoga sasa hivi." Dr. Hemedi akamjibu, "Usichelewe basi sasa." Kisha akakata simu na kuongeza sauti ya TV, akawa anatazama. Ambapo muda huo kule chumbani kwa Nestina alitupa tena simu kitandani na kisha akafungua kabati akatoa gauni na kuanza kuvaa. Mara simu yake ikaanza tena kuita. Hivyo Nestina alichukua tena simu yake na kutazama, ambapo ghafla alishtuka mara baada ya kukuta kwamba Anapigiwa na mume wake wa ndoa anayeitwa Innocent. Hapo ndipo Nestina alipoguna na kuanza kufikiria, nipokee au nisipokee hii simu? Lakini amna shida bwana. Kisha akapokea simu na kusema, "Hello baby." Innocent akamjibu, mke wangu, miezi yote hii tangu umeondoka, hata kama upo busy kiasi gani, ndio ushindwe hata muda wa kutuma message? Angalau basi hata japo wajulie hali watoto, maana kama unavyojua kwamba uliondoka ghafla. Nestina akamjibu, yaani mume wangu wewe acha tu, niko busy hapa. Yaani hata hii simu yako nimepokea tu basi kwa sababu nimemisi sauti yako, nimetaka nikusikie mume wangu. Lakini hivi hapa natakiwa kuingia ndani nikaendelee na semina. Innocent akamjibu, watoto wanakuulizia sana huko, na hiyo semina ya miezi yote hii ni semina ya namna gani ambayo haiishi? Ni semina ambayo inahusu nini kwa miezi yote hii? Hata kama ni semina, mbona miezi ni mingi sana? Nestina akasema, mume wangu, si unajua tena ni haya maswala yetu ya mambo mengi kuhusu maswala haya ya sisi manesi na maswala mazima ya afya kwa ujumla. Innocent akasema, halafu sasa unachonishangaza mke wangu, hujasema unaenda wapi kwenye hiyo semina, na kisha unanyamaza kimya kwa miezi yote hii. Hivi unadhani mimi kama mume wako nitafikiria nini juu yako wewe mke wangu? Nestina akashusha pumzi na kuongea haraka haraka, Bei, I'm sorry, ninawahi kwenye semina. I love you. Tutaongea vizuri baadaye nikishatoka kwenye semina. Wasalimie sana watoto wangu. Bye. Kisha akakata simu na kuitupa kitandani. Alafu akajishika kiuno na kushusha pumzi nzito huku akifikiria, hivi itakuwaje pindi ambapo mume wangu atapata taarifa zangu ya kile kinachonikabili, na ukizingatia kwamba yeye pia ni mpelelezi. Ila kwa kuwa sina wasiwasi, ninajua jinsi ambavyo ananipenda na haamini hawezi kunikamatisha mke wake. Ingawa hata hivyo sitaki kumwamini sana. Kwa kweli sitaweza kumwambia mahali nilipo. Baada hapo Nestina akachukua kitana na kusogea mbele ya kioo, akaanza kuzichana vizuri pamoja na kuzibana. Kisha akachukua simu yake na kutoka chumbani kwake moja kwa moja akaenda kugonga mlango wa chumbani kwa Dr. Emedi, ambapo Dr. Emedi alifungua mlango huku akisema, yani wanawake bwana, mkianza kujiandaa ni mwaka mzima, utadhani labda unataka kujiumba mpya vile yani, au unataka kurudia tena kujiumba kwa jinsi wewe unavyotaka. Sio kwa nini huwaga mnakuwa hivyo. Nestina akacheka na kusema, yani Dr. Emedi bwana. Kisha wakakaa kwenye meza na kuanza kufunua vyakula, huku Nestina akiuliza, kwani wahudumu wameleta vyakula muda mrefu sana eh? Mpaka useme kwamba nimechelewa mwaka mzima. Dr. Emedi akasema, Sasa wewe tangu muda ule nilipokupigia simu na unakuja muda huu, hivi unadhani huo ni muda mfupi eh? Nestina akajibu, dokta bwana, sijatumia muda mrefu. Labda inawezekana una njaa kali, ndio maana umeona nimechelewa. Haya basi, tufumbe macho tuombe. Wakafumba macho na kufanya maombi, kisha wakaanza kula. Na Nestina akaanza kusema, na afu ujue hata hivyo, hata kama nimechelewa kuja, sijachelewa kwa kupenda. Muda ule mara baada ya kunipigia simu, na mume wangu pia alinipigia simu. Ghafla Dr. Hemedi akaonekana kushtuka sana, na kisha akauliza haraka, Hebu niambie wewe, ina maana na ukapokea ukaongea naye? Nestina akajibu bila wasiwasi, ya, niliongea naye. Dr. Hemedi akashtuka zaidi mpaka akaachia kijiko cha chakula, huku akiuliza katika hali ya kuchanganyikiwa sana, Yaani Nestina, hivyo hivyo una akili kweli? Wewe mume wako si ndio uliniambia kwamba ni mpelelezi yule? Nestina akajibu huku akimshangaa Dr. Hemedi, ya, ni mpelelezi yule, lakini... Kabla hajamaliza kuongea, Nestina aliyatoa macho kwa kumshangaa Dr. Hemedi. Aliichukua simu yake haraka haraka kutoka juu ya meza na kisha akaizima. Alafu akaitoa cover, akaifungua na kutoa laini ya simu iliyokuwemo ndani ya simu hiyo, akaivunja na kuitupia kwenye ndoo ya uchafu, na kisha akaifunga simu na kuirudisha kwenye kava lake na kuiweka juu ya meza vizuri, huku akisema, Nestina, wewe una hatari sana. Hivi hujui kwamba unahatarisha maisha yetu eh? Nestina akajibu katika hali ya mshangao sana, Dokta, lakini yule mimi ni mume wangu jamani. Dokta Hemedi akamjibu, hata kama ni mume wako, lakini unapopewa kazi, hata ndoa yenu inabidi muiweke pembeni. Yaani unapokea, unapigiwa simu na unapokea kabisa. Hivi hujui kwamba anaweza akaitrack namba yako na akajua mahali ambapo tupo? Nestina, sasa baadaye tunaenda kutafuta namba nyingine, na ni marufuku kuwasiliana na mume wako. Kama ndoa hata mimi ninayo, lakini siwasiliani na mke wangu wala watoto wangu. Nestina akaonekana kubaki hoi kiasi kwamba anakosa hata la kuongea. Ikabidi waendelee kula na kushushia kwa kinywaji rahini. The Killer.